Alhamdulillah, an Abi Darda radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man hafidha 10 ayatin min awwali surati al-Kahfi usima min ad-Dajjal. Abi Darda apokea hadithi kutoka kwa Mtume kwamba yeyote ambaye atakahifadhi aya 10 za mwanzo katika suratul Kahfi, Allah atamhifadhi na Masihi Dajjal. Maashara muslimin, hapa kuna mambo mawili ambayo kwamba tofaa tuyafahamu au tujifunze inshallah taala katika maktaa ndogo kama hii. Nukta ya kwanza, mimi na wewe ambao kwamba hatuko katika wakati huu wa Masihi Dajjal, tutahifadhika vipi na Masihi Dajjal? Tutahifadhika na zile fitan na yale mambo ambayo kwamba yanayofanywa kwa ajili ya kumsahilishia na kumtengenezea njia Masihi Dajjal. Sisi tukisoma Suratul Kahfi itakuwa ni sababu ya kuweza kuhifadhiwa na Masihi Dajjal. Hii ndio nukta kwanza twafaa tuifahamu. Ama nukta ya pili, hii Suratul Kahfi ima ikiwa ni aya 10 za mwanzo au ni aya 10 za mwisho, au hii sura yenyewe kwa jumla inahusiana na nini na Masihi Dajjal? Ulama rahimahumullah wakatuambia ya kwamba Masihi Dajjal atakapokuja atakuja na mambo manne mabaya makubwa sana. Mambo manne yenyewe, jambo la kwanza anatuambia atataka kwa watu wamwabudu yeye Masihi Dajjal, ambapo kwamba hii ni fitna ambayo inahusiana na dini, na yeye Masihi Dajjal atakapokuja atadai kama yeye ni Mungu ili watu wamwabudu. Kwa hivyo na Suratul Kahfi nayo pia imezungumzia hii ni fitna ya watu kumwabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Fitna ya pili Masihi Dajjal atakayokuja nayo ni fitna ya mali, pale ambapo kwamba atakapokuwa Masihi Dajjal atakapokuja, kama hadithi za Mtume zinavyotuonyesha kwamba atakuja wakati ambapo kwamba kuna njaa, watu watabidi wamkubali Masihi Dajjal kuwa ni Mungu kwa sababu apate kuwapatia kitu. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala hili pia amelizungumzia katika Suratul Kahfi, ndio akatutaka tusome kila siku ya Jumaa ili tuwe ni wenye kujikumbusha na fitna ya mtu mbaya kama huyu. Ama fitna ya tatu ambayo kwamba atakayokuja nayo Masihi Dajjal ni fitna ya elimu. Na ni wakati gani Masihi Dajjal atakuja na fitna ya elimu? Ni wakati pale Masihi Dajjal atakapokuja akiwa anawaambia watu mambo ambayo kwamba wao wenyewe walikuwa hawayajui, au mambo ambayo kwamba walikuwa wanayajua na wakijua hakuna anejua isipokuwa ni wao. Masihi Dajjal akawa anawaelezea habari kama zile, ama habari za watu waliopita, au habari za mambo kaburini, ama mambo yote ambayo kwamba yanahusiana na elimu. Masihi Dajjal pia atakuja kuwafitinisha watu na watu wengi watamwamini kutokamana na fitna kama hii. Na fitna ya tatu ambayo kwamba atakayokuja, ya nne Masihi Dajjal atakayokuja nayo ni fitna ya kutaka mamlaka na sulta, kama ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitueleza kwamba yeye ni katika watu ambao kwamba watakaotawala ulimwengu mzima. Ndio maana maashara almuslimin, Suratul Kahfi ikawa ina mafungamano makubwa na Masihi Dajjal, kwa sababu yale yote atakayokuja nayo Masihi Dajjal Allah tabaraka taala ametueleza katika Suratul Kahfi. Ndio akatutaka kila siku ya Juma tuisome, si kusoma tu bali tusome na wenye kuzingatia na kujua maana ambayo kwamba yako pale ndani, ili kusudi ikiwa tutakuja kupambana naye, ili kusudi tuwafahamishe vizazi vyetu kwamba kuna bwana atakayekuja na fitna zake kubwa atakayekuja nazo ni hizi, na Allah tabaraka taala ashazieleza katika hii ni sura. Kwa hivyo tuwe na bidii na hamu ya kuijua Suratul Kahfi na kujifundisha na kuisoma, na si kuisoma tu bali na kufuatilia na kujua tafsiri na maana ambayo kwamba Allah tabaraka taala alikusudia katika Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.